Mimi ni Isaya Chamsa, Anko Chamsa kutoka hapa Jimbo Kuu Katoliki Parokia ya Romani Mtakatifu Segerea. Asante.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, uwe radhi kuipokea vipaji vyetu.
Kama unapoona hapo ni mama mkubwa wa mama mdogo, ya mama mdogo nakumbushwa hapa, wa mama mdogo wa Irene Mboya, na huyu unayemwona katikati ni ndugu yetu ambaye amefiwa. Na kwa kweli ni huzuni, majonzi mazito sana kwa namna hiyo ambavyo ukiendelea kuangalia hapo mambo yakiendelea kukufikia mpenzi mtazamaji wa Chamsa TV. Shukrani kwako. Kwa niaba ya timu nzima ya Classic FM 103.3 Dar es Salaam pamoja na msimamizi mkuu wa matangazo haya Senior Elizalia Palanjo na watangazaji wenzetu wote na waandishi wa habari, kwa kweli tunatoa pole kwa Irene Mboya pamoja na ndugu zake wote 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 kwa tukio hili gumu ambalo limetokea ghafla tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2025. Asante sana, endelea kufuatilia Chamsa TV kwa matukio mengi zaidi.
Sisi siku moja tushiriki naye uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wale mliokuja kwa ajili ya ibada ya misa takatifu, mwingie ndani tuanze.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Tunachukua nafasi hii kuwapa pole wanafamilia wa familia ya Mzee Herman Ugo Massawe ambao wanaomboleza kifo cha mpendwa wao. Lakini tunapoomboleza kwa kuondokewa na mmoja wetu miongoni mwetu ni huzuni, lakini kipindi hiki kinatutia matumaini makubwa ya kwamba tuna maisha baada ya maisha haya ya hapa duniani. Sio rahisi sana kulikubali hilo, lakini huo ndio ukweli jinsi ulivyo. Basi tukitambua tunahitaji huruma ya Mungu ili tuweze kuyapokea yanayotokea kwa matumaini makubwa. Tuanze ibada hii kwanza kabisa kwa kukiri makosa yetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu.
Mama yetu mpendwa alisoma katika shule ya msingi ya Rungwe mpaka darasa la 6, kisha akamaliza darasa la 7 katika shule ya msingi Uhuru iliyopo Ilala jijini Dar es Salaam. Elimu ya juu. Mama yetu mpendwa alijiunga na chuo cha uuguzi Kiomboi kilichopo Singida kwa muda wa miaka 4. Kazi. Mama yetu mpendwa alifanya kazi ya uuguzi katika hospitali ya Msamaria Mwema Makoka mwaka 2005 hadi 2006. Kuanzia mwaka 2006 hadi 2008 alihamia katika hospitali ya Madonna iliyopo Tabata jijini Dar es Salaam. Ilipofikia mwaka 2008 alianza rasmi kazi katika hospitali ya mkoa Temeke jijini Dar es Salaam hadi alipostaafu. Ugonjwa. Mama yetu mpendwa Winfrida Massawe alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya presha na kisukari yaliyopelekea kupata tatizo la figo mwaka 2020. Mnamo tarehe 30 mwezi wa 12 2021, mama yetu alianza rasmi matibabu ya kusafisha damu, yaani dialysis, katika hospitali ya taifa Muhimbili, ambapo ndipo alipokuwa anapata matibabu kwa kipindi chote. Tarehe 15 mwezi wa 4 2025, mama yetu mpendwa Winfrida Massawe hali yake ilibadilika asubuhi ghafla, akapelekwa hospitali.
Ya Taifa Muhimbili kwa matibabu. Ilipofika saa 5 usiku, umauti ulimfikia mama yetu akiwa kwenye matibabu, akiwa na umri wa miaka 66. Ameacha watoto wanne, kati yao wa kike mmoja na wa kiume watatu. Pia ameacha wajukuu 6. Raha milele umpe Bwana. Marehemu mama yetu Winfrida Massawe apumzike kwa amani. Shukrani. Kwa unyenyekevu mkubwa, familia inamshukuru sana Mungu Baba katika Kristo Yesu kwa kutupa mama yetu Winfrida Herman Massawe, kwa kumtunza na kumjalia watoto hadi wajukuu. Kwa namna ya pekee sana, familia inawashukuru madaktari, wauguzi wote wa Hospitali ya Taifa Muhimbili kitengo cha figo alipokuwa akipatiwa matibabu kwa miaka yote, na hospitali ya Temeke alipokuwa anafanyia kazi. Tunamshukuru kwa upekee Daktari Mauki wa kitengo cha moyo cha Jakaya Kikwete. Tunamshukuru sana Baba Paroko wa Kanisa Katoliki la Segerea kwa kumtembelea mama yetu mara kwa mara na kumpa upako wa wagonjwa wakati wa uhai wake. Tunawashukuru mapadri wote, viongozi wote wa Jumuiya ya Mtakatifu Yuda Tadei, ndugu, jamaa, marafiki, majirani na vikundi mbalimbali waliokuwa wakimtembelea mama wakati wa uhai wake. Pia familia inawashukuru kwa upekee sana wafuatao kwa kumhudumia mama kwa upendo mkubwa. Kwanza, watoto wakiongozwa na binti yake wa pekee Irene Mboya, pia kijana wake Yohane pamoja na Herman Frenki na madereva Jumanne na Bashiru Shabani. Mungu awabariki sana kwa moyo wa upendo na kujitolea. Asanteni sana, muendelee na moyo huo huo kwa wengine. Tunawashukuru majirani kwa kutukimbilia kipindi chote cha msiba mpaka sasa tunapoelekea kumpumzisha mama yetu. Wasifu. Mama yetu alikuwa zaidi ya mama kwetu kwa malezi ya kimwili na kiroho aliyotupa. Alikuwa mshauri kwetu sisi watoto, alisisitiza sana kumpenda Mungu na upendo kati yetu watoto na watu wote. Alikuwa mchapakazi hodari na mpenda maendeleo na mcheshi muda wote. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Mama yetu Winfrida Massawe apumzike kwa amani.
Kwa maisha ya Winfrida tunasema Mungu asante, kwa sababu Mungu akiamua sisi binadamu hatuna cha kupinga. Kitu ambacho mimi nimefarijika, huyu mama aliandaa maisha yake, Winfrida aliandaa kesho yake, kwa sababu kila mara alikuwa ananikumbusha, Koma, nataka nikomunike, nataka nikomunike, tangu tukiwa Makoka kule, kila wakati pale ilikuwa akipata shida tu anatuma, na yeye anakuja pale anakomunika, maisha yake yanaenda mpaka dakika ya mwisho tarehe 9, wakati baba paroko anatembelea jumuiya, alienda nyumbani kwake akaongea naye akambariki. Kwa hiyo ndio maana cha kujifunza, Winfrida aliandaa maisha yake, aliandaa kesho yake. Swali la msingi na sisi kama majirani, kama ndugu zake, kama mama yetu, tujifunze, hasasa familia. Mimi naomba sana jifunzeni huyu mama